Washukuru kwanza Mungu kutupa uhai na kuelekea mchezo wa kesho, sisi tumejiandaa vizuri kama timu. Ukiangalia mechi ya Azam, tumekaa tumeongea yetu kama wachezaji, maandalizi yalikuwa yameshaisha na mwalimu, na ukiangalia hata ile mechi timu imecheza vizuri, na kia muhimu kwenye timu, mi wala nawaambiaga hata wachezaji wenzangu ni umoja. Umoja ukiwepo kwenye timu, kama yule ambaye yuko nje yuko uwanjani, tunapendana sote, inamaanisha mnaweza mkapata matokeo mazuri. So kwenye mchezo mzuri, kwenye mchezo wa kesho, mimi najua mtaona burudani nzuri. Wananchi watakuja waje washughulikie mechi nzuri, na sisi tutafanya nini? Tutaweka mpinzani mzuri sana kwenye mechi ya kesho. Wala si ni wachezaji nawaambia siwe na pressure sana, kwa ajili ni mechi ambayo na sisi kila mchezaji anafaa kucheza hiyo mechi ili afanye nini, ajitolee kama yeye mchezaji, kama ana malengo yake au kama anajua anakihitaji kitu fulani, kwa ajili mechi kama Simba Azam ni mechi ambayo ni rahisi kwangu, ambayo ni rahisi sana kucheza. So mimi nawaambia kesho muje, kesho Kagera tumejiandaa na tutacheza vizuri kesho.
Asante Kiiza.
Mimi kwa ubora wangu mara nyingi napenda sana kushirikisha na wachezaji wenzangu, kwa ajili mimi mara nyingi si bora kwa ajili mimi ni mbora, lakini nikiingia uwanjani najua kitu gani nahitaji kama mimi. Ndio maana mara nyingi watu nawaambiaga ukiingia uwanjani ukionyesha ile nia ya upendo ya kutaka kitu fulani na ukaweka juhudi yako wewe mwenyewe unaipata. So mimi najua mimi nitaendelea na nini na hilo semo langu, kwa ajili mimi mara nyingi nikiingia uwanjani naingia kama nafanya nini na ile juhudi yangu ya kujiwekea, mimi nataka malengo fulani, na wachezaji wenyewe naambia tukiingia kama tumeonyesha ile nia ya kutaka matokeo, mara nyingi tunayapata. Ni kitu rahisi sana kuyapata, lakini ukiingia kama una hofu ya kupata matokeo, mara nyingi huwezi kupata nini matokeo hayo. So mimi kama mimi nitakwambia kesho, sio mimi tu, ni timu nzima. Tutaingia uwanjani, tutajiwekea nini? Tutajiwekea ile nia ya kutaka yale matokeo tuyapate kesho.